Pacome bado hamjasema. Hivyo ndivyo navyoweza kusema baada ya Young Africans Sports Club kusherehekea kumbukizi yake ya kutimiza miaka 89 kwa kishindo kizito baada ya kupata ushindi wa bao 2-1 dhidi ya Tanzania Prisons na kuendelea kujiweka kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Bara ikiacha pengo la pointi 10 dhidi ya watani wa jadi Simba. Ushindi huo unawafanya Young Africans Sports Club kufikisha pointi 40 wakiwa wapo kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Bara, huku Simba wakiwa na pointi zao 30 licha ya Yanga kucheza mechi mbili zaidi yao. Aidha, ushindi huo unaendeleza rekodi ya kibabe dhidi ya wajelajela hao ambao hawajapata ushindi kwa mechi ya 13 sasa dhidi ya bingwa huyo mtetezi wa Ligi Kuu Bara. Kipigo hiko kwa Tanzania Prisons kinakuwa cha kwanza kwenye Ligi Kuu Bara na cha pili katika mashindano yake tangu akabidhiwa majukumu kocha mkuu wa timu hiyo Ahmadi Ali akitokea KMC akichukua kiti cha Freddy Felix almaarufu kama Minziro aliyetimkia zake Kagera Sugar. Kwenye mchezo huo ambao ulipigwa kwenye uwanja wa Sokoine, Yanga ilionyesha kiwango bora huku mastaa kama Pacome Zouzoua na Max Nzengeli wakionekana kuelewana vizuri na kuwasumbua mabeki wa pembeni wa Prisons. Awali Yanga ilipata bao dakika ya 14 kupitia kwa Clement Mzize akiunganisha vyema cross ya Pacome Zouzoua na kuamsha mzuka kwa mashabiki wa timu hiyo waliofurika uwanjani hapo. Joyce Lomalisa alijikuta kwenye kitabu cha mwamuzi Ahmed Arajiga ambapo ilikuwa ni dakika ya 18 kwa kuonyeshwa kadi ya njano baada ya kumchezea rafu nahodha wa Prisons Salum Kimenya. Kadi nyingine ya njano ilienda kwa beki wa Prisons Chilo Mkama ambaye alipata kadi hiyo dakika ya 39 baada ya kumkwatua Max Nzengeli wakati akikokota mpira katika eneo la katikati ya uwanja. Katika vuta ni kuvute, Prisons walijaribu kupeleka mashambulizi yao langoni mwa Yanga, lakini mipira yao ilikosa mtu wa kumalizia, huku Yanga nao akikosa mabao mawili ya wazi kupitia kwa Pacome Zouzoua aliyeshindwa kufunga baada ya pasi ya Max Nzengeli ikiwa ni dakika 43, huku Nzengeli naye akikosa nafasi ya wazi dakika 45 akigongesha besela kwa shuti kubwa wakati langoni kukiwa hamna mtu. Kabla ya kupigwa kipenga cha kwenda mapumziko, Yanga iliwanyanyua tena mashabiki wake kwa shangwe zito baada ya kufunga bao la pili kupitia kwa Pacome Zouzoua akitoa pasi safi kwa Yao Kosisi Attohoula baada ya shambulizi tamu lililoanzia golini na kumkuta mfungaji huyo na kwenda mapumziko Prisons wakiwa nyuma kwa mabao 2-0. Waliporejea kipindi cha pili kilianza kwa presha kubwa, kila timu ikifanya mashambulizi na kusababisha kipa wa Yanga Metacha Mnata kuoneshwa kadi nyekundu kwa kumchezea madhambi mchezaji wa Prisons akiwa amebaki peke yake na kipa huyo katika dakika 59 na kumfanya Miguel Gamondi ambaye ni kocha mkuu wa Yanga kumpumzisha Faridi Musa na kumuingiza kipa Abutwalib Mshery. Ilipofika dakika ya 62, Prisons ilipata bao kupitia kwa Jeremia Juma aliyepiga mpira wa free kick iliyokwenda moja kwa moja wavuni lililomuacha Msheri asijue la kufanya. Free kick hiyo ambayo imetokana na kosa la Metacha Mnata ilimfanya alimwe kadi nyekundu. Katika harakati za kuendelea kutafuta ushindi, Yanga nao walimchomoa Clement Mzize na kumuingiza Gade, huku beki wa Prisons Nicodemus Mwaituka akionyeshwa kadi ya njano dakika ya 83. Hata hivyo, Gamondi aliwapumzisha Pacome Zouzoua na Max Nzengeli, huku nafasi zao zikichukuliwa na Gift Fred na Stephane Aziz Ki Ambapo dakika ya 86 Zabona Hamisi alionyeshwa kadi nyekundu baada ya kadi mbili za njano kwa kujiangusha ndani ya boksi alipobanwa na beki Bakari Nondo Mwamnyeto, na hivyo kusababisha mechi hiyo kuisha Yanga kushinda mabao 2-1 dhidi ya Tanzania Prisons. Nikushukuru sana Mwanasportika Online TV kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na ili usipitwe na uhondo huu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe hapo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote mara tu zinapotoka. Pia unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram pamoja na TikTok, utatupata kama Spotika Online TV. Langu jina ni Sanifa Khalifa.